Nataka huyu mwanamke azikwe akiwa hai. Da, manzi wa watu wanazikwa aisee. Unajua kwenye ishu za utafutaji bwana, mtu unaweza ukakumbana na changamoto nyingi sana. Huyu hapa mwanamke anaitwa Izaga na yupo hai kabisa kama unavyomuona, lakini ndio vile tena anazikwa hivyo hivyo akiwa hai. Na huyu aliyetoa kauli ya kwamba azikwe ni bosi wake kabisa. Na pia ili kundi ni kundi hatari, sio poa. Hapa wanamzika kwa lengo la kumuua, lakini kitu kitakachokuja kuwatokea huko mbeleni laiti wangejua, yani ni bora wasingefanya hili tukio kabisa, maana watakuja kujuta. Sasa mambo yote yalianza hivi. Siku moja bwana Izaga alikuwa ameagizwa apeleke mzigo wa watu ambao ulikuwa ni madawa ya kulevya sehemu fulani hivi. Sasa kabla hajafika mkoa akasikia silaha zinakokiwa. Hehehe. Izaga akasepa chapo na kutupa ule mzigo wa watu. Alafu ghafla binti mmoja hivi kwa njia ya kutatanisha alitokea, akawa kama vile amejitoa mwanga na kupigwa yeye risasi. So hawa wauni wakauchukua pale ule mzigo na kusepa nao bwana. Na mbaya zaidi ni kwamba madili wanayopiga ni madili haramu, so inakuwa ni ngumu sana kwenda kuripoti hili tukio polisi. Lakini pia hili tukio lilotokea hapa lina siri nzito sana, utakuja kulielewa tu hapo mbeleni. Sasa Izaga alirudi humu fasta na kumwambia mama yake kwamba amekwisha na leo ni lazima bosi wake atamuua. Lakini bi mkubwa haelewi mwanae anafanya kazi gani. Hapa akawa anamuuliza, kwani unafanya kazi gani mwanangu? Na bosi wako ni nani? Na umefanya nini mpaka akuue? Ndugu yake ikabidi akachungulia kwanza kuona kama kuna watu wanakuja au la. Kisha akamwambia dada yake, dada vipi, mbona ueleweki jamani, tuambie kuna nini kinaendelea? Lakini muda huo huo wajomba wakafika. Huyu kubwa lao hapa anaitwa Ijanla na ndio bosi wa hiki kikundi. Wakamwambia, mbona hukufikisha mzigo? Izaga akawa anashangaa tu, nijibu kabla sijamwaga ubongo wako huo. Sasa Izaga ikabidi aelezee issue nzima ilivyokuwa. Bosi, wakati nipo njiani nilivamiwa na majangili. Ha, jamaa akawa anashangaa tu. Bosi, nakuwa pia sijaiba mzigo wako bosi, kweli vile. Mwamba akawaambia wote wakae chini. Akamwita kijana wake, Obele, hebu msomee huyo adhabu ya mtu ambaye amenisaliti. Basi bwana jamaa akafungua kitabu chao ambacho wanakiita Black Book of Bethlehem. Hiki ndio kitabu ambacho kina sheria zao. Jamaa akasema kulingana na sheria za kundi, mtu yoyote ambaye amemsaliti bosi anatakiwa kuzikwa akiwa hai. Du, Izaga akachukuliwa bwana kwenda kuzikwa. Familia yake inalia sio poa. Ndugu yake anafukuzia gari tu, lakini wapi. Sasa walimleta karibu na ziwa fulani hivi. Izaga maskini ya Mungu analia kichizi akiomba msamaha, ila majamaa ndo kwanza hawataki hata kumsikiliza. So akaanza kumzika mdogo mdogo pale. Sasa wakati wanaendelea kumzika, ghafla tunaonyeshwa kuna mganga mmoja hivi wa kienyeji akiwa anashuhudia kila kitu kinachoendelea. Kisha akawa anasema, Izaga, huwezi kupotezwa kizembezembe ese. Una mambo mengi sana ya kufanya duniani, ni lazima nikurudishe wewe. Sasa baada ya hapo mganga alienda hadi nyumbani kwa kina Izaga na kutaka apewe nguo yoyote ile ya Izaga. Basi bwana, nguo ikaletwa pale akapewa, kisha akasepa nayo. Yaani familia muda wote wao ni kulia tu. Sasa baada ya Kigagula kufanya manuva yake pale, Izaga akaanza kutoka kaburini bwana. Hehehe. Sasa hapa hatujui hata amefufuka akiwa kama mzimu au ni mtu wa kawaida, ila tutaelewa tu. Sasa huyu hapa anaitwa Bishop Madu na ni mtu ambaye amekuwa akiitumia dini kama kivuli tu cha kuweza kufanya madili yake haramu. Na hapa tunamuona akiwa anawabatiza vijana wake ambao watakuwa wakimfanyia kazi zake mbalimbali. Moja kati ya vijana ambaye anambatiza hapa aliweza kumpa jina la Yuda Iskarioti. Sasa sijui huko mbeleni kama hata kuja kumsaliti kweli. Sasa Izaga baada ya kutoka pale alipokuwa amezikwa, akaenda moja kwa moja mpaka kwa mganga. Hapa akawa anaambiwa kwamba wale wote waliomzika akiwa hai wataanza kumuogopa sana. Sasa Izaga aliweza kumuuliza huyo mganga, mbona sasa umenirudisha niweze kuishi tena? Mganga akamwambia kwamba watu ambao wamekuzika ukiwa hai pia walishawahi kuniulia mwanangu wa kiume na ilikuwa ni miaka 10 iliyopita. So wewe nimekurudisha ili niweze kukupa nguvu za kulipiza kisasi. Izaga akasema kwamba huyo Ejala mwenyewe anaongozwa na nguvu za giza na nguvu zake ni kubwa sio poa. Na isitoshe pia mama yake anaishi chini ya bahari. Unahisi hilo litawezekana kweli? Mganga akamwambia kwamba mchakato wa kumuongezea nguvu umeshaanza tayari na pia ni lazima awe na ulinzi mzito sana, la sivyo wanaweza wakamkamata na kumzika tena. Basi bwana Izaga ikabidi apigwe pigwe chale pale, kisha mganga akajaribu kumchapa risasi ili ajiridhishe kwamba kazi yake imeenda fresh au la, lakini risasi zikawa zinadunda tu. Kisha akamwambia sasa uko kamiligado. Lakini hapo hapo alitokea yule binti wa mwanzo kabisa. Izaga akamuuliza mganga, huyu binti ni nani? Mganga akauliza binti gani tena? He, kumbe mganga naye pia hamuoni. Sasa huyu binti aliyetokea hapa akasema kwamba huyo mganga wala hawezi kuniona wala kunisikia. Watu ambao walishawahi kufa tu ndo wanaweza kumuona na kumsikia. Kisha akamwambia amuue huyo mganga, maana siku zijazo atakuja kutekwa na wale majangili kule, kisha atalazimika kumpunguza nguvu yeye mwenyewe Izaga, na baada hapo wale majamaa watamzika tena. So ili kuepuka yote hayo inabidi amuue tu huyu mganga. Na Izaga akamuuliza binti, kwani yeye ni nani? Binti akajitambulisha pale akisema kwamba yeye anaitwa Walise na ni Msamaria mwema tu ambaye alishawahi kufa miaka mingi iliyopita na amependa sana kumsaidia Izaga kutokana na kwamba alipewa adhabu ya kuzikwa akiwa hai, lakini wala hakupaswa kufanyiwa hivyo. Izaga alikuwa akiongea na huyu binti, lakini mganga asikii wala haoni chochote. Ikabidi amuulize, wewe unaongea na nani? Izaga ikabidi amuue tu huyo mganga kama Alivyoelekezwa. Baada hapo akaambiwa kwamba kwa sasa nguvu zake hazitoshi kuweza kuangamiza wale wauni kule, so inabidi aende sehemu moja hivi ambayo inaitwa Kalabaa, na akifika huko kazi yake itaweza kukamilishwa na mganga mmoja hivi ambaye anaitwa Obongwegwe. So huyo mganga ndo ataweza kumpa kinga nzito dhidi ya hao wauni. Sasa ule mzigo ambao uliibiwa kule mwanzoni kabisa ni mzigo ambao ulitakiwa ufikishwe kwa Bishop, ila ndo hivyo tena mzigo uliporwa njiani. So Bishop pamoja na Ijanla walikuwa wakichimbana mkwara sio poa, na kukawa na bifu zito sana kati yao. Sasa wakati Bishop akiwa anarudi zake home, aliwakuta vijana fulani hivi ambao walikuwa wakivamia duka la maza mmoja hivi ambaye anapambana zake tu mtaani. Huyu Bishop ni jambazi lakini huwa ana huruma sana. Sasa yeye alikuwa ameshapita ile eneo, ile ikabidi ashuke tu kwenye gari na kuwafuata. Hey nyie, hapo kuna shida gani? Ina maana mumuone huyu mwanamke wa watu maskini ya Mungu anapambana ili kuweza kupata riziki au? Kwa hiyo lengo lenu ninyi ni kumrudisha nyuma. Wauni wakamchapa risasi Bishop, ila sasa cha kushangaza risasi zilikuwa zikidunda tu kwenye mwili wake. Alafu ghafla wa vibaka wakadondoka chini. Du, kumbe mwamba ukimpiga risasi inadunda alafu inarudi kukuchapa wewe mwenyewe. Baada hapo akawabeba hawa vibaka kisha wakasepa nao. Sasa Izaga alikuja kufanikiwa kumpata mganga ambaye aliambiwa amtafute, na hapa alikuwa akifanyiwa dawa dawa zake mwenyewe. Yaani huwezi amini, aliwekwa kwenye pipa alafu chini lina moto wa kutosha, akawa anachemshwa kama vile supu. Yaani hapa angeongezewa ndimu au limao pamoja na pilipili na chumvi kwa mbali, supu ingekuwa imeshakamilika. Sasa baada ya hapa bwana Izaga akaona kabisa huyu mganga naye pia atakuwa anajua siri ya nguvu zake ambazo ameongezewa, maana yeye ndo amefanya hilo zoezi. So ikabidi amuue tu ili baadaye asije akaja kugeuziwa kibao na huyu mganga. Basi bwana akasubiri wawe wawili tu, kisha Izaga akaamua kummaliza mazima. Sasa mama yake pamoja na ndugu yake wakaenda mpaka kwa yule mganga wa kiume kutaka kujua imekuwaje tena kuhusu Izaga, maana yeye ndo alienda kule nyumbani kuomba ile nguo. Lakini walipofika home hawakukuta kitu chochote, maana si unajua tena alishamalizwa. Walivyoona kimya, ikabidi waende mpaka kule alipozikwa. Cha ajabu bwana, walimuona binti pembeni ya lile kaburi. So akapewa habari kwamba Izaga yupo hai na alifufuliwa na ule mganga wa kiume na jina lake ni Utaka. Bi mkubwa alishangaa sana, maana Utaka mwenyewe hayupo kwake, alafu kwenye kaburi mwanae hakumkuta. Binti akawa anaambia nyie jueni hivyo tu. Basi bwana walisepa wakiwa na furaha sio poa, lakini mioyoni mwao hawana amani hata kidogo, maana hawajashuhudia hilo tukio. Sasa baada ya Ijanla kuchimbwa mkwara na Bishop, alimuita mahali ili waweze kumaliza tofauti zao. Sasa Bishop alimuuliza, vipi mzee kuhusu mzigo wangu, umeamua kukaa kimya sio? Ijanla akamwambia kwamba mzigo wako upo, subiri utaletwa na vijana wangu hapo njiani. Bishop akasema haya, hamna shida. Sasa mhudumu akawa anamwandalia kilevi Bishop pale. Bishop akasema isee, mimi situmii alkoholi, mimi labda uniletee maji au juisi tu ya kawaida. Basi bwana Bishop akaletewa kinywaji pale, akaanza kunywa zake. Ila Ijanla akawa anatabasamu tu huku akiwa anaendelea kupiga zao story. Sasa baada ya dakika kama 10 hivi Bishop akaanza kuumwa na tumbo sana. Ijanla akamwambia, vipi bwana mtumishi wa Bwana, si upige hata maombi, huenda tumbo litaacha. Jamaa akawa anazidi kulalamika tumbo linamuuma, so akamwambia Ijanla kwamba anataka kwenda chooni mara moja kisha atarudi waendelee na mazungumzo. Wakati anatoka Ijanla alimkata jicho hilo sio poa. Kumbe bwana Bishop alikuwa amewekewa sumu ili aweze kumalizwa. Sasa jamaa lenyewe linapigwa risasi na alifi, hiyo sumu itafua dafu kweli. Bishop akaenda kumbananisha yule mhudumu ambaye alimwandalia kinywaji, akamuuliza umeweka nini humu ndani? Sijaweka kitu jamani, mara oh, naomba nisamee au tuingie tu hapo chooni nikakupe. Bishop akamwambia hivyo unavyotaka kunipa sio vitu vyangu. Wewe si unasema hujaweka kitu humu? Sawa, hujaweka kitu. Na ni kweli kinywaji hakina shida. Si unaona mimi nakunywa? Bishop akanywa pale. Haya, kunywa na wewe basi. Hapa mhudumu akawa anaomba msamaha bwana. Bishop akamshikisha glasi pale, bidada akapiga ile glasi, lakini wakati huo alikuwa akitetemeka sio poa. Basi bwana Bishop akamsindikiza ahera na mstari wa Biblia kutoka katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa 23 ambayo inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Sasa Ijanla akawa amekaa muda mrefu sana bila kumuona Bishop. Akawa anashangaa, he jamaa vipi tena, mbona arudi? Ile anapita tu kwenye kordo anamkuta mhudumu wa watu maskini ya Mungu saa nyingi ameshasepa. Da, alishangaa sana. Sasa Bishop kumbe alivyotoka pale alielekea mpaka nyumbani kwa mbaya wake, kisha akaanza kuzimisha walinzi wa adui yake mmoja baada ya mwingine. Baada ya hapo akaingia ofisini kwa mchizi, akabeba begi na dokumenti muhimu sana. Sasa sijui humu ndani ya begi kutakuwa kuna nini. Sasa huku napo Ijanla akawa anamwambia mlinzi wake mkubwa kwamba jamaa amekunywa ile sumu lakini hajakufa aisee. Halijakufa? Hey! Sasa wakati wanamdiscuss Bishop, mara simu ikaita. Ile kupokea tu akawa anamuuliza, umeenda wapi aisee? Nataka tumalizane issue ya mzigo wako, wewe uko wapi?
Bishop akasema, hivi unadhani mimi ni kingamuzi eh? Hivi unafikiri unaweza ukamuua Bishop kama mimi kwa sumu? Sasa kama wewe ni mwamba rudi uone nitakachokufanya. Sasa sio kukufuata huko, wewe nenda tu nyumbani kwako utakuta nimeshapita. Ejala akashangaa, he, nyumbani kwangu? Baada hapo Bishop akakata simu bwana. Mwamba ameshajaa upepo sio poa, wakaamua kusepa zao kuelekea home sasa. Walivyofika wanamkuta mlinzi kalala kitambo sana. Ila anafika ofisini kwake anakuta begi limeshabebwa na baadhi ya dokumenti hamna. Du, mwamba akachanganyikiwa sio poa. Ikabidi amchukue mlinzi pale na kuanza kumlaumu sana kwa nini huyo mtu ameingia humu ndani bila yeye kushtuka. Basi bwana, si unajua tena sheria zao, ikabidi asomewe hukumu yake kutokana na kile alichokifanya. Hukumu ya huyu jamaa bwana alisomewa na anatakiwa kukatwa kichwa chake. Jamaa alijitetea pale, lakini sasa Ijala hakumuelewa hata kidogo. Mchizi akaelekezwa kibla pale kisha akamchinjilia mbali. Sasa Bishop alivyofika kwake, hazikupita dakika nyingi sana adui yake akampigia simu. Mwamba akamuita, "Jala, unapiga piga simu kama vile nimeondoka na figo yako. Okay, anyway, nilichochukua ni nusu tu ya kile ambacho ninakudai. Kwa hiyo nitakuja kwako kupumzika kwanza." Ejala akamwambia, kabla haujafika kwangu utaniona sitting room kwako. Bishop akasema, "Ah, kama unakuja itakuwa poa sana, maana nina ugali tu hapa, so ukija huenda nikapata mishkaki. Kwa hiyo we njoo tu, kama sitakugeuza mishkaki. Na kwa kuwa umeshaanza kunitibua basi na kufuata sasa. Na leo lazima utajua kwamba mimi ni Bishop Gwajima au ni Bishop Madu." Ejala alikasirika sio poa. Sasa tukirudi kwa upande wa Izaga napo, hapa tunamuona akiongea na yule binti ambaye alimsaidia mwanzoni kabisa. Binti akawa anamwambia kwa sasa umeshakamilika vizuri tu, so unaweza ukapambana. Ila Izaga sasa akamuuliza, vipi, kwani wewe unaweza kuniua? Binti akamuuliza, una maana gani mpaka kuniuliza hivyo? Kwa hiyo hata kama nikisema ndio, unahisi unaweza kufanya jambo lolote kwangu? Yaani Izaga aliuliza hivyo ili aweze kujua binti kama ana uwezo wa kumuua ili aweze kumalizana naye kabisa. Ila binti akamwambia, kama unataka uniue kama wale waganga wengine waliowaua kule mwanzoni, ise umefeli. Yaani mimi nina nafasi 5 za kuishi zaidi. Kwa hiyo ukiniua nitafufuka, ukiniua nitafufuka mpaka mara 5 ziishe. Na sidhani kama naweza nikaruhusu wewe uniue zaidi ya mara 5. Izaga akasema anyway, hamna shida. Basi nataka nizione hizo sura za watu ambao walinipora ule mzigo ile siku ile. Binti akamwambia kwamba kuonyesha hizo sura hawezi, ila anaweza akamuonyesha mtu ambaye aliwatuma. Izaga akakubali kuonyeshwa pale. Basi bwana akamwambia mpe mikono yake, akatoa pale kisha akaanza kuonyeshwa sasa. Cha kushangaza bwana, huwezi amini, kwenye kile kikundi ambacho alimpora mzigo Izaga alikuwepo mwamba ambaye anaitwa Obele. Huyu Obele ni kijana wa Ejala kabisa, yani ni kiongozi mkubwa wa ulinzi wa bosi wake. Hehehe. Sasa hapa hatujui kama huyu Obele mwenyewe ametumwa na bosi wake Ejala au ni mchongo wake mwenyewe. Izaga alishtuka sana baada ya kumuona. Ila binadamu bwana ka noma sana. Ndio maana kuna wimbo fulani hivi niliuimbaga ambao unasema, rafiki yangu ni mimi mwenyewe na moyo wangu tu, maana najua wanaonipenda ni wazazi wangu tu, nilowaamini watanipa viatu ndo walonikata miguu, hata ukiniambia unanipenda nitamwachia Mungu juu. Na kama hujawahi kuisikiliza basi hebu angalia hapo kwenye comment ya juu kabisa nimekuwekea link, utaenda kuisikiliza huko. Inaitwa Marafiki. Anyway, acha tuendelee na movie sasa. Basi bwana Izaga alimind sio poa, akataka kwenda kuwaua wote kwa pupa. Ila binti akamwambia kwamba asiende kichwa kichwa tu, maana hao ni watu ambao wana nguvu sio poa. Na pia asiwaue kwa mara moja kwa sababu inabidi wafe taratibu ili waweze kupitia maumivu. Sasa Obele bwana alipigiwa simu na mtu ambaye hamfahamu wala nini. Akapewa taarifa kwamba baba yake mzazi anaumwa sana na yupo hospitalini, so ikabidi aombe ruhusa kwa bosi wake kwenda huko hospitalini. Kumbe sasa aliyempigia simu ni Izaga. Hey, Obele alishangaa sana, akaanza kujingatangata hapa, we ni dokta? Bidada akasema, mi ni dokta na nitakutairi leo bila ganzi, pumbavu mbwa wewe. Umefufukaje sasa? Izaga akamwambia, sasa nyie mlifukia mbegu, mlitegemea mbegu ifanyeje? Si chipue. Mwamba akaona hapa nikijifanya mnyonge huyu anaweza akanivaa. Ikabidi naye abadilike sasa ghafla. Akawa anasema, Izaga wewe ni Zuchu tu, huwezi kunifanya chochote. Nimeshawahi kukaa baharini siku 7. Baada ya kuongea hivyo akapotea zake. Ila nataka kutoka kwenye geti tu, mara Izaga huyu hapa. Mwamba elewe huyu Izaga ni mzimu au ni mtu. Akawa anasema, wewe si nimekuacha ndani. Sasa alivyosema hivyo, kule kule alipotoka ndani akasikia sauti ikiwa anasema, si mimi hapa jamani, uliniacha ndani. Akitazama nyuma anamuona Izaga, akitazama mbele anamuona Izaga. Yaani ni mazagazaga tu. Basi bwana mzee baba akatekwa. Huwezi amini bwana, alipigishwa doso la kufa mtu. Hapa Izaga amembananisha ili jamaa aweze kusema ukweli wote wa tukio. Yaani ataje wale wote ambao wamehusika na yeye kupokonywa ule mzigo. Ila mwamba akagoma kabisa kuongea. Sasa upande wa Ijala napo ana wasiwasi sio poa, maana kijana wake apokei simu kabisa tangu alipoondoka.
Sasa baada ya kuvalishwa vitu fulani hivi shingoni kama mishangashanga, akaanza kufunguka sasa, akawa anasema kwamba ishu nzima ilisimamiwa na pasta moja hivi ambaye anaitwa Abeli. Sasa baada ya Izaga kusikia hilo jina alishtuka sio poa. Sasa huyo Pasta Abeli alishawahi kupelekewa mzigo na Izaga. Sasa baada ya kufika hapo ofisini kwake, pasta akamtaka Izaga bwana kimapenzi, ila bidada alimkazia sio poa, na kisha akamwasha bonge moja la kofi pasta. Mchungaji alichukia na kumwambia lazima atamkomesha tu. Sasa baada ya Izaga kukumbuka hilo tukio, akajua kabisa kwamba huo mchongo uende ikawa kweli umesimamiwa na huyo pasta, maana alishawahi kumwasha kofi baada ya kutakwa kimapenzi. Pamoja na mwamba kuongea ukweli, lakini Izaga hakutaka kumwacha endelee kuishi, so akaamua ammalize kabisa. Lakini wakati huo alikuwa akirekodi kila kitu. Mwamba alipigwa maji, kisha bidada akamning'iniza kama vile mbuzi ambaye amechinjwa na anataka kuchunwa ngozi. Sasa baada ya hapo Ejanla alikuja kukuta mwili wa mlinzi wake ukiwa upo nje kwake. Du, alafu kumbe kulikuwa na karatasi pamoja na flash ambavyo alikuwa amewekewa. Mwamba akavichukua pale, kisha wakaingia zao ndani kwenda kucheki hiyo flash kujua ina nini ndani yake. Kumbe sasa flash ilikuwa ina tukio zima la mlinzi wake wakati akiwa ananyongwa. Bosi alichukia sio poa, na aliapa kabisa atamfanyia kitu kibaya sana mtu ambaye amemuua mlinzi wake. Na kwa kuwa Izaga hakuweza kujionyesha kwenye hiyo video, huyo Ejanla akadhani kabisa kwamba huyo ambaye amefanya ile tukio ni lazima atakuwa Bishop Madu, na alihisi hivyo kwa sababu ni mtu pekee ambaye anabifu naye zito sana. Sasa kesho yake wakati vijana wa Bishop Madu wapo zao homu kwenye lindo, ghafla wakaanza kuwa na wenge fulani vikisha wakaanza kutembea kuelekea pasipojulikana bwana. Mwamba baada ya kurudi akawa anashangaa haoni mlinzi hata mmoja. He, imekuwaje tena? Sasa kutokana na kwamba mwamba ni mzuri sana kwenye mambo ya ushirikina, akatumia mikono yake kujua walinzi wake walipoelekea. Mwisho akaja kugundua kwamba ni Ejanla huyo ndo ambaye amefanya hayo yote. Na upande wa Ejanla napo tunamuona akiwa anafanya ibada zake za kutaka kutoa kafara. Kisha akamchukua mlinzi wa kwanza wa Bishop akamkata kichwa, akasogeza wa pili akamkata kichwa. Ghafla Bishop akatokea na kumwaga risasi kama zote, ila wauni walifanikiwa kukimbia. Yaani Bishop aliumia sana baada ya kuona vijana wake wamechinjwa kama kuku. Du, so poa. Na wawili ambao bado walikuwa hawajamalizwa kuchinjwa walibakia kuwa kama mandondocha tu. Sasa pasta aliyemkatili Izaga ile anafika ofisini kwake tu anashangaa kumkuta bidada bwana. Yaani hapa pasta anashangaa sio poa, maana alishapewa taarifa kwamba Izaga alishakufa. So hapa akawa elewelewi. Izaga alimweka kitu kizito sana kichwani, pasta akazimia. Sasa huku nyumbani kwa Ejanla napo vijana wake waliona kitu fulani hivi, wakakichukua na kukifungua ndani na kukuta flash bwana. So akachukua tena hiyo flash kwa mara nyingine, wakaenda kucheki ndani kuona ina nini. Ile kuplay tu anakuja kukuta ni pasta amebananishwa, kisha akaongea ukweli wote. Baada ya hapo pasta akasogezwa pembeni, alafu Izaga akajionyesha na kuanza kuongea na yeye sasa. Hehe, aisee alishangaa sio poa, maana bidada alishazikwa akafa, lakini imekuwaje siku ya tatu akafufuka tena? Maana anayeweza kufanya hivyo ni Yesu tu, so ni lazima kushangaa. Izaga alichimba mkwara mzito sana, akamwambia Ejanla kwamba amemharibia maisha, so leo ni lazima atamtimbia kumsalimia na atammaliza mwenyewe kwa mikono yake. Ejanla akawa anasema, yani wewe Izaga na kuona kama vile toi tu, huwezi kunidhuru hata ukucha. Sasa Izaga alienda moja kwa moja mpaka kwa binti ambaye siku zote huwa anamsaidia. Alipofika akamwambia kwamba anataka akamuue Ejanla, ila binti akamwambia kwamba hapaswi kumuua Ejanla, maana kuna mtu ambaye atakuja kumuua baadaye, huyo ndo ambaye anatakiwa adili naye kwanza, alafu ndio amfate Ejanla. Izaga alishangaa sana, akauliza ni mshenzi gani huyo ambaye anataka aniue mimi? Basi bwana binti akamwonyeshea maono juu ya hiyo ishu. Kumbe sasa mtu ambaye ana hatima yake ni huyo Bishop Madu. Izaga alishangaa sio poa, maana huyo Bishop Madu na huyo Izaga hawajuani na wala hawajawahi kukutana hata siku moja. Izaga akauliza, huyu jamaa yupo wapi tena nikammalize sasa hivi? Binti akamwambia, ha, hiyo ishu imeshaandikwa, so huwezi kuiepuka, ni lazima atakuua tu. Basi bwana Izaga ilibidi abandike makaratasi yake mtaani na kuandika kwamba anamtafuta huyo Bishop Madu. Sasa kwenye kupitapita bwana Bishop Madu akaja kujiona amebandikwa ukutani. Alishangaa sana na mawazo yake yote akajua kabisa kwamba huyu atakuwa ni Ejanla tu, maana ndo mbaya wake ambaye wamekuwa akisumbuana kila siku. Sasa ile jamaa anaingia kwenye gari tu, kumbe Izaga naye hakuwa mbali wala nini. Alijitokeza pale pale na kuanza kummiminia risasi aisee. Izaga ile anaenda kufungua gari anashangaa hakuti mtu. Akafanya mambo yake ghafla akatimba mpaka nyumbani kwake. Walinzi wanamuuliza wewe ni nani? Mara Bishop akatokea ndani bwana, kisha akamuuliza umefuata nini hapa kwangu? Izaga akasema ha, nimekuja kukuua, maana nilishatabiriwa kwamba wewe ndo ambaye utanimaliza siku za mbeleni huko. Ila Bishop akamsisitiza kwamba inabidi asepe, maana anaweza akapoteza maisha sekunde chache tu zijazo. Izaga akagoma na kusema kwamba hawezi kuondoka mpaka amuue. Basi bwana Bishop akawaamuru walinzi wake waweze kummaliza Izaga. Kweli bwana bidada akachapwa risasi kama zote. Sasa ile mmoja wa walinzi tu atake kwenda kumuinua Izaga na kumtoa pale, Akashangaa kibao kimemgeukia bwana. So wote ikabidi wakimbie, yani mpaka Bishop mwenyewe akasepa ndani. Izaga akamtimbia huko huko ndani Bishop. Ila sasa Bishop akamwambia kwamba kwa usalama wako ni bora uondoke tu, mimi sitaki matatizo na wewe kwa sababu sikujui na wala sina ubaya na wewe. Ila Izaga akagoma kabisa. So baada ya muda Bishop akatoa limoshi fulani hivi na ghafla Izaga akaanza kuishiwa nguvu na kudondoka chini. Lakini baada ya muda anashangaa haoni mtu. Bishop akauliza walinzi wake kama kuna mtu yote ambaye amemuona Izaga akitoka, lakini hakuna hata mmoja ambaye alimshuhudia. Du, so poa. Sasa mawazo ya Bishop bwana akadhani kabisa kwamba huyu binti atakuwa ni mfanyakazi wa Ejanla ambaye ni adui yake. Sasa akaamua kumpigia simu mbaya wake direct ili waweze kuyamaliza haya mambo kwa kutiana adabu tu. Yaani wanataka kuzichapa face to face, na hiyo vita iwe ni ya watu wawili tu, wasiwepo vijana wao wala watu wengine. Basi bwana walipanga pale, wakafika sehemu ya tukio kwa ajili ya kuzichapa. Walivyokutana tu wakaanza kuchapana risasi bwana. Hoya we, zilipigwa chuma hapo sio poa. Sasa taarifa ziliweza kufika polisi kwamba kuna mtaa mmoja hivi ambao kuna watu wawili wanapigana risasi. So askari waliweza kufika sehemu ya tukio, lakini Bishop alikasirika sio poa, maana alitaka kutumia hii nafasi kuweza kummaliza Ejanla. So Bishop ikabidi asepe zake. Sasa polisi baada ya kupiga piga survey zao pale, wakamkuta Ejanla akiwa amekaa zake sehemu fulani hivi, tena akiwa hana wasiwasi wowote. Polisi wakamuuliza, mchizi, unafanya nini hapa? Maana watu mtaa mzima wamejifungia ndani, ila wewe tu ndo uko peke yako hapa. Jamaa akasema, ah, mimi nimekaa zangu tu hapa na punga zangu upepo. Askari walimchimba mkwara sio poa na kumwambia kwamba inabidi achape lapa tu. Sasa tukija huku nyumbani kwa Ejanla napo tunamuona Izaga naye akiwa ameshatimba na akakutana na Ejanla kabisa yani. Hapa akawa anamwambia bidada, karibu sana, jisikie kama uko nyumbani. Ila Izaga akamwambia kwamba hana shida kukaribishwa, kisha akamwambia kwamba ajiandae kwa kifo chake maana muda sio mrefu atammaliza. Izaga akasema, na kama sitafanya hivyo ndani ya masaa 5 basi nitajiua mwenyewe. Ejanla akamwambia basi rest in peace aisee, maana unaenda kufa muda sio mrefu. Kisha baada ya hapo akafunga geti bwana. Sasa huyu Ejanla akatoa maagizo kwa vijana wake kwamba inabidi waende wakamteke mama yake pamoja na ndugu yake Izaga ili wamshikishe adabu. Kumbe Izaga alishashtukia plani yao bwana. Izaga aliwawahi bwana. Baada ya vijana kufika sehemu ya tukio, wakashangaa wanakuta familia zao wenyewe ndo zimepigwa kamba bwana. Hehehe. Alafu dakika hiyo hiyo Izaga akatokea. Washikaji wanatetemeka. Izaga akawaambia kwamba ili ndugu zao waweze kuwa salama inabidi wakatii maagizo yake. Basi bwana washikaji wakakubali. Kumbe sasa Izaga aliwataka hawa washikaji waende wakampiga sindano ya sumu bosi wao. Ah, ise wamba wakakubali bwana, maana wasingefanya hivyo basi familia zao zote zingeteketea. Sasa ile wanarudi nyumbani kwa bosi wao tu, huwezi amini bwana, walichapwa risasi za miguu. Kumbe Ejanla na yeye alikuwa tayari ameshawashtukia, maana yeye pia ni kigagula mbaya sana. Akasema hapa sisi sina vijana kabisa, yaani mnataka kunisaliti? So kutokana na sheria zao bwana, kwa mtu yeyote ambaye atamsaliti bosi wao inabidi achapwe risasi ya mdomo. So wauni wakaambiwa wafungue midomo yao, alafu Ejanla akawamaliza pa. Na baada hapo akawasiliana na Izaga na kumwambia kwamba yani unapolala wewe mimi ndo niliamka muda mrefu sana, so huwezi kufanikiwa kwa mipango yako. Izaga akamwambia ndani ya masaa 2 atakuwa ameshafika kwake. Sasa baada ya muda kidogo, huku nyumbani kwa Ejanla napo alikuja mrembo mmoja hivi ambaye anaitwa Ashawo. Sasa mlinzi akamgomea kabisa kuingia ndani na kumwambia kwamba hamjui. Sasa kwenye kubishana bishana bwana, sauti ya bosi Ejanla ikasikika ikisema kwamba wewe mwacheni aingie huyo, maana ni mpenzi wangu. Basi bwana bidada akaingia mpaka ndani. Jamaa akawa anamgeuza geuza bibie tu hapa kama kitumbua vile, na mwamba na ugwadu wa hela yote, maana ni mwaka sasa hajakutana na huyu mpenzi wake. Basi bwana akafika chumbani, jamaa likalala pale. Sasa bidada bila kuchelewa akatoa bomba la sindano ya sumu na kumpiga mkononi Ejanla. Basi bwana baada ya hapo bibie aliwaambia mashemeji zake pale, kisha ambulance ikaja kwa ajili ya kumpeleka Ejanla hospitali. Cha kushangaza dokta ambaye anaenda kumtibu ni Izaga. Aisee, mbuzi kafia kwa muuza supu. Sasa Izaga alichofanya bwana, alichukua mkono wa kushoto na mguu wa kushoto kuvifunga kwenye gari ambalo lilipo upande wa kushoto. Kisha akachukua mkono wa kulia na mguu wa kulia akafunga kwenye gari la upande wa kulia. Yaani hapa anataka kumchana vipande viwili tofauti. Jamaa akawa anaita mizimu ya kwao tu hapa. Mara ghafla Ashawo naye pia alikuwa maeneo ya hapo hapo. Alijitokeza na kumwambia kwamba mimi ninafurahia sana wewe unavyoteseka hapo, maana ulishawahi kuniulia mdogo wangu wewe. Hehe. Kumbe jamani kweli bwana alishawahi kumuua. Na huyo mdogo wake huyo Ashawo ambaye ni mpenzi wake alikuwa akifanya kazi kwa shemeji yake. So alikuja kufanya mistake moja tu na Ejanla aliweza kumuua, huwezi amini. Da, yani mtu kamuua shemeji yake, na wakati huo anamuua Ashawo alikuwa akishuhudia kila kitu. Basi bwana, mwisho wa siku Izaga aliweza kummaliza kabisa Ejanla. Sasa habari ziliweza kumfikia Bishop na alishtuka sio poa, maana kumuua Ejanla sio kitu kidogo, na ndio maana hata yeye mwenyewe ana haso sio poa. Sasa hapa tunakuja kumuona yule Jamaa ambaye alibatizwa na Bishop mwanzoni kabisa kule, na jamaa anaitwa Yuda Iskarioti. Hapa alimfuata Izaga akiwa amenyosha mikono juu, maana matukio yote yaliyotokea habari zimeshawafikia. Izaga akamuuliza, wewe umefuata nini hapa? Jamaa akasema kwamba amekuja hapa kwa sababu anataka awe na nguvu kama yeye, so ataweza kumsaidia ili aweze kummaliza Bishop. Na pia akasema kwamba Bishop ana siri nzito sana ambazo yeye anazijua kuhusu nguvu zake. Kijana akaanza kufunguka bwana. Sasa kumbe Bishop alishawahi kuwaambia vijana wake kwamba hata kukitokea mbanga yoyote ile inabidi wamlinde sana huyu Kobe, maana uhai wake huyu Bishop unategemea kwa huyu Kobe. Sasa huyu kijana alimwaga hiyo siri kwa Izaga bwana, akitegemea kwamba na yeye pia atapewa nguvu kama za Izaga. So baada ya hapo Izaga akaenda mpaka nyumbani kwa Bishop, mwamba akatoka ndani na pipe bwana. Sasa Izaga akawa amebeba kakinu fulani hivi akakiweka chini, kisha akatoa Kobe. Hehehe. Jamaa alishangaa sana, akawa mdogo kama Piritoni. Izaga akasema, yani wewe leo ndo siku yako ya mwisho, nitamponda ponda huyu Kobe kwenye hiki kinu mpaka awe unga kabisa. Mwamba akaomba msamaha, lakini sasa Izaga akawa hataki hata kumsikiliza. Kobe akaanza kutwangwa bwana kwenye kinu. Sasa kadiri anavyomponda yule Kobe ndivyo Bishop naye anavyozidi kunyong'onyea. Ah, huwezi amini bwana, Bishop akadondoka chini na ikasemekana kwamba Bishop ameshakufa. Sasa huyu kijana Yuda Iskarioti, msaliti mkubwa, lengo lake lilikuwa ni kuwa kama Izaga. Sasa hapa Izaga akawa anamuuliza, kama ulimsaliti bosi wako wewe, nikikupa nguvu hautaweza kunisaliti na mimi kweli? Maana inaelekea wewe una tamaa sana. Ah, jamaa akaanza kummind Izaga sio poa, maana anataka kutoka nje ya makubaliano yao. Basi bwana Izaga akampa dawa akamwambia imeze, na baada ya hapo inabidi ajiue mwenyewe, kisha atakuja kufufuka na kuwa mnoma kama yeye. Jamaa alikubali, ikabidi aende kutesti hiyo dawa. Mwamba akajichapa risasi ya kichwa. Sasa tujui kama jamaa atarudi kuwa hai au ndo baba Jeni bye bye. Hapa tunamwona binti akiwa na Izaga. So kazi kwa Izaga tayari inakuwa imeshaisha. So Izaga anataka kurudi kuwa kama zamani, yani awe binadamu kabisa. Ila binti akamwambia kwamba kurudi kuwa kama zamani haiwezekani kirahisi hivyo, na hata akisema kwamba ajilazimishe kuishi maisha kama ya zamani, basi atapelekea watu wake wa karibu wengi sana kufa. Du, kwa hii situation inabidi Izaga atoe zaga yake kwa majini tu alumbuse, maana haruhusiwi kuwa karibu na binadamu hata siku moja. Ila binti akamwambia kwamba kuna njia moja tu ambayo anaweza kuitumia na kuweza kurudi kuwa kama zamani. Binti akasema, yani unatakiwa urudi kwenye kaburi ambalo ulizikwa zamani kisha ukazikwe tena upya. What? Izaga alishangaa sana, lakini mwisho wa siku alikubali tu kwenda kuzikwa. Basi bwana, kabla hajaingia ndani akamuuliza binti tena, umesema nikizikwa nitakuja kufufuka na kuwa kama zamani eh? Binti akamwambia, sijasema kwamba ni 100%. Hapo kuna mawili, ufe mazima au urudi kuwa kama zamani. Basi bwana bidada akasema hilo halina shida, kwa sababu hata kama nikigoma kuzikwa sitaweza kuishi katika hali kama hii maisha yangu yote, na pia kutokana na kwamba nimeshamalizana na wabaya wangu nitakubali tu kuzikwa, ila tunakuomba uende nyumbani kwetu ukawape habari kuhusu mimi. Basi bwana, baada ya hapo Izaga ikabidi azame ndani ya kaburi na kuanza kufukiwa mdogo mdogo. Sasa asubuhi yake tunamwona Izaga akiwa juu ya kaburi. Hii inamaanisha zoezi lao limefanikiwa bwana. Na binti alifurahi pia kumuona tena bidada akiwa katika hali yake ya mwanzo. So kwa sasa Izaga yupo kama binadamu wa kawaida tu. Nyumbani kwa kina Izaga bwana, kila siku ni kilio tu. Mama haelewi issue yoyote kuhusu binti yake. Lakini wakati wakiwa wanalia, hehehe, ghafla wakashangaa Izaga anarudi home bwana. Wakamkimbilia na kumkumbatia pale. Sasa bwana, wakiwa wameungana kama familia, wakawa wanadhani kwamba matatizo yote yatakuwa yameshakuisha. Lakini ndo kwanza mambo bado. Ghafla likafika gari la polisi bwana hapa home. Huwezi amini bwana, aliyeshuka alikuwa ni yule Bishop Madu. Ah, Izaga alishangaa sana. He, wewe imekuwaje? Si ulikufa wewe? Sasa Bishop Madu akamwambia kwamba yeye ni askari mpelelezi na alijifanya kuwa yeye ni askofu ambaye anauza madawa ya kulevya ili iwe rahisi kuwakamata watu ambao wanadili na hizo biashara. Akasema kwamba niliwadanganya vijana wangu na kujifanya kwamba hatima ya uhai wangu upo kwenye kobe, lakini sio hivyo, nilifanya vile ili kuweza kuishi salama. Kwa hiyo kwa sasa binti uko chini ya ulinzi. Bishop bwana akatoa oda bidada akamatwe. Izaga akajifanya kukimbia. Jamaa akawaambia askari wenzake kwamba wamwache tu, maana anaweza akamkamata muda wowote ule ambao anautaka yeye. Jamaa akamtazama bi mkubwa pale, da, yani alimuonea huruma so poa. Baada ya hapo mwamba akaamua kusepa zake. Sasa Izaga alikimbia mpaka kwenye sehemu ambayo huwa amekuwa akikutana na Ualusi, yule binti ambaye amekuwa akimsaidia kwenye mambo ya kiroho. Na hapa Izaga akawa anataka arudishiwe nguvu alizowahi kuwa nazo, ila binti akamwambia kwa sasa haiwezekani, ni bora tu aende akatumikia adhabu yake, maana hamna njia. Izaga akawa anataka kukimbia kijiji bwana. Huwezi amini bwana, hakufika mbali akakutana na Bishop Madu. Mwamba akamkamata na kumpeleka sehemu moja hivi. Sasa yale maono ambayo alishawahi Kuonyeshwa kwamba atakuja kuuliwa na huyu Bishop Madu leo ndo anaenda kutimia sasa. Embu imagine mtu umewekwa kwenye jeneza alafu linapigiliwa misumari kwa juu, na wakati huo wewe upo ndani ya jeneza ukiwa hai kabisa na tena umepigwa pingu. Du, Bishop akasema kwamba japokuwa ulinisaidia kuwamaliza wale wabaya wetu ambao walikuwa wananisumbua sana, lakini wewe sikuachi, maana dhumuni lako lilikuwa ni kunimaliza. Izaga alilia sana. Sasa kutokana na kwamba jamaa pia na roho fulani hivi ya huruma, alikuja kusitisha kumuua Izaga. Badala yake Izaga akapewa adhabu ya kutumikia kifungo chake gerezani ambacho ilikuwa ni kama miaka 5 hivi. Basi bwana Bishop Madu akamtoa ndani ya lile jeneza na kumpeleka gerezani. Izaga alihukumiwa miaka 5, lakini baada ya mwaka mmoja tunamwona Izaga akirudi zake home na ameachiwa huru kabisa. Basi bwana akakumbatiana na familia yake pale, lakini sasa hukupita muda mrefu sana ikaja gari fulani hivi nyekundu. Yaani huwezi amini aliyeshuka humo ndani alikuwa ni Bishop Madu tena. Izaga akasema jamani, imekuwaje tena, mbona mambo yameshaisha? Ila Bishop Madu akamwambia kwamba yeye akiwa kama askari mkuu mpelelezi ndo ambaye alimsaidia aweze kutoka gerezani, maana alishawahi kuongea na wakuu wake juu ya yale yote ambayo Izaga ameyapitia, na pia ametumikishwa hizo kazi za kusambaza madawa kulevya akiwa mdogo sana. Bishop akawa anasema anyway, hilo silo ambalo limenileta hapa. Kumbe sasa Bishop Madu alimzungumzia Izaga sana kwa wakuu wake. Basi bwana na wakuu wake wakasema kutokana na kwamba huyo binti ni mkakamavu, wanataka jiunge na kitengo cha siri ili kuweza kufanya kazi pamoja. Na baada ya hapo Izaga aliweza kupewa cheki ya milioni 5 bwana. Ise familia yake haikuamini hata kidogo. Na sio hivyo tu, Izaga atapewa mpaka nyumba na kuanzia next week wataanza kukaa kwenye nyumba yao mpya kabisa. Du, hii habari ilikuwa ni njema sana kwao. Hem, niambie mwanangu, umejifunza kitu gani kupitia hii movie? Binafsi nimejifunza kwamba sio kila changamoto ambayo inakuja kwenye maisha yako ni ya kulalamikia. Changamoto nyingine zinakuja ili kutengeneza njia ya kufika kwenye nchi ya asali na maziwa. Lakini pia usisahau kushare movie hii kwa watu wengine, kucomment na kulike pamoja na kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wetu. Mimi ni mchizi wako Aiko na hii ni Mentalix Recaps. See you next time.